Unagonga nini hapa wakati mimi nafua unanipigia kelele mimi hapa?
Ah, wifi. Samahani, sikujua kama uko hapa. Unajua nimekutafuta ndani pote kule sijakuona.
Unaenda wapi sasa?
Ah, nimeona angalau nitoke huku nje nipate hewa safi. Nimechoka sana kukaa ndani peke yangu.
Eti umechoka kukaa ndani. Ina maana uko ndani hamna upepo. Feni zote ziko sebleni, chumbani kwako, chumbani kwangu. Ina maana unashinda kukaa humo ndani ukakaa kwenye feni.
Ah, lakini wifi, kwani kuna shida gani mimi nikikaa na wewe hapa nje? Kwa sababu nimekaa ndani muda mrefu sana peke yangu, nimechoka.
Alafu nimeshasema hizo habari za kunifuatafuata. Sitaki kukaa nawe uko ndani kumekushinda. Utaondoka. Naomba uondoke ndani. Toka. Tena toka, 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 toka. Aya, naomba. Aya, huku. Twende. Aya. Aya, nenda. Aya. Shenzi wewe. Yaani mimi kaka ananikera. Hivi mwanamke kamtolea wapi? Simpendi, unamchukia. Yaani natamani aondoke hata humu ndani. Kaka si uniachie bwana.
Dada, dada, nimesha kueleza, nimesha kwambia masuala ya mimi na mke wangu acha kuyafa. Kwa nini unakuwa unafuatilia masuala ya mimi na mke wangu? Una nini wewe? Eh? Sikia siku nimekuwa na kuonya kuhusu kumfuatilia mke wangu.
Hivyo kaka una akili? Katika piskali zote za daa ndio umemwona huyu mwanamke kipofu? Mwanamke gani unamwona katika mwanamke yule naye mwanamke?
Kipofu? Dada, hivi nikueleze mara ngapi? Nikueleze mara ngapi dadangu? Kendi dadangu, kwa nini unautesa moyo wangu? Kwa nini unautesa moyo wa huyu binti? Kwa nini unamfanya asiishi kwa amani kwa ajili yako? Nimesha kuonya mara nyingi sana. Huyu binti ana haki za kuishi kama vile unavyoishi wewe. Nikwambie mara ngapi dada yangu? Hata kama ni kipofu, lakini tambua bado ana haki kama binadamu wengine. Unamtesa, unamnyanyasa, unamsumbua mdada wa watu. Kakufanyia nini? Hebu jaribu kufikiria kama wewe ungekuwa ndo yeye afu yeye ndo wewe, maumivu ambayo unayompatia ungejisikiaje? Kwa nini unakuwa huna utu? Basi kuwa hata na roho ya huruma. Roho ya huruma ikujie dada yangu. Unataka nikwambie ukweli? Hizi mali zote unazoziona dadangu sio za kwangu, ni mali za Ndasa. Mimi nilikuwa kama houseboy, mimi nilikuwa mfanyakazi wa ndani. Ndio maana nimekuwa nikikusihi dadangu, acha kumsumbua binti wa watu. Baba yake na mama yake kabla hawajafariki walinikabidhi Ndasa nimuangalie. Walinikabidhi Ndasa pamoja na mali zote hizo unazoziona. Kwa maana hiyo mimi ndo mwangalizi wa mali zote hizi pamoja na huyo binti. Lakini nikaona kwamba sio mbaya nimuoe. Nikamuoa na sasa ndo naishi naye hapa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Umenielewa dadangu?
Kaka, naomba unisamehe. Mimi naona ni ujinga na ushamba nilokuwa nao. Na kuahidi nitampenda wifi yangu na kumjali na kumthamini. Sitamfanyia ubaya wowote na kuahidi kaka yangu. Kaka, naomba unisamehe. Mimi sitarudia tena kumnyanyasa wifi yangu.
Sawa, usijali. Sawa dadangu, nimekusamehe, nimekuelewa. Ainuka ukae.